Simu yako hapa.
Isaac, hivi unafikiri nitakufanya nini? Maamua kumpapasa simba makalio. Unajua baada ya hapo nitakufanya nini wewe Isaac? Naona unachezea shilingi ndani ya bahari. Basi baada ya hapa zamu ni kwako. Jipange kwa hilo. Nakutakia siku njema. Takutana.
Siku nyingine usirudie hayo mambo. Mtu anapoteza mzigo afu unajipeleka kilele kwenda kuchora picha ya huyo mtu. Eh? Nakusamehe. Siku nyingine usirudie. Siku ukirudia, yani siku nyingine mimi sisamehegi ovyo ovyo watu. Mimi ni vitu vyangu vinaendaka clear, yani ningekumaliza sasa hivi hapa. Oh, tunamsamehe huyu jamaa. Lakini asije karudia tena kucheza na kazi zangu. Subiri tupambane sisi wenyewe. Tutamalizana nao sisi wenyewe. Yaani wewe ya kuhusu tulia kabisa kijana, sawa? Poa. Chane naye. Go.
Mtaa umepoa sana. Yaani uwepo wako ulikuwa muhimu sana katika mtaa. Alafu isitoshe ule mzigo wako Isaac aliibiwa. Sasa sisi tunafanyaje?
Na hili ndo limenifanya mpaka mimi nimefanya juu chini nikarudi hapa mtaani. Maana taarifa nimezipata. Unajua ule mzigo na vitu vya muhimu sana. Unaona? Kwa sasa nimepata habari eti mzigo umepotea. Mzigo kapotezaje wewe mama?
Yaani nikwambie tu kifupi. Hao vijana wako hawa hawana weledi wa kufanya kazi. Hawapo makini na kazi. Ndio maana nilikwambia hao vijana wako hawana weledi wa kazi. Wanafanya kazi ovyo. Mimi sitaki vijana wa namna hiyo. Hawana weledi kabisa. Sasa anapotezaje mzigo wa namna hiyo alafu mzigo wenyewe wa gharama hivyo? Utafanyaje bigi? Utafanya kazi gani bigi hizo?
Ila kwa vile nimerudi nadhani mambo yote yatakaa sawa. Sema sipendagi mchezo kwenye kazi zangu.
Oh bigi, kila siku nakwambia nilikuwa tuwe makini na kazi. Leo hii kijana anapoteza mzigo kirahisi. Why?
Ema iko wapi?
Sijui bosi, msamehe.
Sasa inawezekana vipi unakuja mwenyewe na mzigo wangu kwa wapi?
Mr. Big. Mr. Big. Umekuja lini Mr.?
Isaac.
Naam.
Kwa hiyo umepoteza mzigo wangu alafu hata haunipi taarifa. Hivi imekaa kweli?
Hapana. Biashara tuliyofanya nilimwagiza kijana wewe. Hii biashara ilikwenda vizuri Mr. Big. Nilimwagiza kijana akuletee mzigo wako. Sema wamenifanyia
Hivi unatuchukuliaje Isaac?
Isaac.
Naam.
Hivi unafahamu huo mzigo una gharama kiasi gani?
Nafahamu kiongozi.
Sasa kama unafahamu mbona unachukulia simple present?
Labda nikwambie tu kitu ambacho hukijui. Kule mzigo una vitu vya muhimu sana ambavyo havitakiwi kupotea. Kwa hiyo Isaac, unapoteza mzigo halafu hautupi taarifa. Hichi kitu hakijakaa kabisa. Yaani hichi kitu kiko nje ya makubaliano. Na nikwambie tu kitu, nakupa siku 2. Nataka mzigo wangu niupate, la sivyo tutaonana wabaya. Ule mzigo una umuhimu sana. Usione nimekaa kimya ukachukulia poa. Ule mzigo na utaka. Mzigo umepoteza, alafu hata taarifa hutoi.
Mr. Big, nipatie tu muda kidogo. Nitakutafutia hivi soon mzigo wako. Nitakupatia mzigo wako hivi karibuni.
Isaac, hawa vijana wako hawana weledi kabisa na kazi. Wapo hapo tu afu unawalipa hela. Hiyo unachukuliaje? Takuwa makini na kazi, muwe makini na kazi. Ule mzigo ni wa bei gharama kabisa, afu ni mzigo wa muhimu sana.
Sijali kiongozi.
Nyingine, jaribu kucheza na sisi. Tunataka huo mzigo. Tunawapa siku 2. 2 days. Nataka mzigo.
John. Ina mama ni saliti.
Nakupa siku 2, nataka mzigo wangu upatikane. La sivyo tutaonana wabaya Isaac. Isaac, sisi hatuna mchezo. Tunataka mzigo wetu.
Sijali Mr. Big. Mzigo wako hivi punde nitakuwa nimeshaupata. Hey, Baraka. Mimi ni kunifanyia hivi? Neema iko wapi?
Sijui bosi.
Baraka. Baraka. Mimi kunifanyia hivi mimi? Eh?
Nisamehe bosi, naomba nisamehe bosi.
Ah?
After the tone, please leave a message.